Once again. Naifungua dunia bana, tunakutana na huyu dada anakwenda kwa jina la Lecho, lakini utoka uamini ni kwamba mtoto wake anaumwa eti, na hapo alipo hana hata mia, hana hata bampa. Atamsaidia vipi mtoto wake? Anaumwa na njaa imemgonga kinoma noma. Nenge ni huzuni eti udada alikuwa akipiga mahesabu ni nini ambacho akifanye. Amejaribu kuwapigia simu ndugu zake wote, marafiki zake wote, lakini hakuna mtu ambaye anamsaidia huyu dada jamani. Alikuwa akilia eti ni huzuni. Akawa anawaza au nikauze kitumbua. Hayo ndo mawazo ambayo alikuwa akimjia kichwani kwake. Huko upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Klisi. Hapo alipotoka uamini kwamba upwilu umemkaba vibaya mno. Akaona kwa nini leo kwa mara ya kwanza nisiende nisinunue kitumbua huko barabarani? Kwa sababu kwa huu upwilu siwezi kuvumilia. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aende akanunue pisi, lakini cha ajabu yeye ndo kwa mara ya kwanza kununua pisi na ndo mara ya kwanza kamnunua huyu dada ambaye ndo mara ya kwanza na yeye kununuliwa, yani kuuza kitumbua. Na bidada alitimba mpaka chumbani kwa mwanaume, kakaa mpaka kitandani. Chiki bidada ilivyokuwa ni mzuri jamani, chiki miguu yake ilivyokuwa mizuri, lakini anauza kitumbua leo ndo mara yake ya kwanza. Na mshikaji upwilu umekaba kwa chiki mapaja. Mimi na data. Alafu mshikaji akawa anampandia bidada kwa juu, na mwamba alichomfanya alimjunja bana, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na baada ya kuweza kumjunja kwa kuwa alikuwa amenunua kitumbua, basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumlipa huyu bidada. Basi bidada akawa anaaga na akawa anaondoka. Mshikaji kamzuia, samani, kama utajari nilikuwa naomba uweze kupelekwa na dereva wangu kwa sababu tayari nimeshamwandaa. Mshikaji alikuwa akimhitaji huyu dada aweze kupelekwa na dereva wake kwa sababu tayari alikuwa ameshampa maelekezo dereva wake kwamba kuna mtu inabidi aweze kumpeleka nyumbani kwake. Basi bidada akashukuru na mdogo mdogo akawa anajichenga. Mshikaji akawa anatabasamu, amependa huduma yake huyu dada. Basi tutoka uamini kwamba dereva wake na mshikaji ikabidi aweze kumpeleka bidada mpaka nyumbani kwake ambako bidada alikuwa akiishi. Basi bidada akawa anashuka zake na kuelekea zake maskani, lakini alipofika nyumbani alikuwa akilia, ni huzuni kwa sababu ya kumsaidia mtoto wake amejikuta ameuza kitumbua. Hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumuokoa. Alikuwa akijilaumu juu ya kitu ambacho alikifanya. Aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya makosa kwa mara ya kwanza, lakini akaahidi kwamba haji kurudia tena kwenye maisha yake yote. Lakini ni huzuni, alikuwa akilia. Amefanya kitu ambacho hakutarajia kama angeweza kukifanya hata siku moja. Lakini ndo hivyo bana, leo kajikuta ameuza kitumbua kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtoto wake. Ndo hivyo bana, sio kila mtu ambaye unamuona yuko barabarani anauza kitumbua kadhani labda amependa. Watu wana vitu, wana majukumu ambayo inabidi waweze kuyafanya. Huku upande wa pili hutoka uamini, mwamba kazimika na penzi ambalo bidada alikuwa amempatia. Muda wote analifeel, muda wote upwilu unakaba kwa mshikaji wako na kama nimemisi. Na kila akimtafuta yule bidada, sijui akimpigia simu yule bidada apokei kabisa. Mshikaji alichokifanya akamchukua dereva wake na akamuomba ampeleke mpaka pale ambapo alimpeleka yule dada. Nyumba yake ndio hii hapa. Basi mshikaji akawa anashuka kwa kuwa dereva alikuwa anajua bidada anapoishi. Basi mshikaji ikabidi aweze kutimba, akatimba mpaka Ndina. Hii nyumba ndo bidada ambaye anaitwa Lecho anaishi humu ndani. Mshikaji akawa anaita lakini haoni mtu. Ghafla kuna mtoto akatimba. Ah, mtoto mzuri, haujambo? Kuna mtu namuulizia. Si jambo. Namuulizia nani? Mimi sikujui. Kuna mdada namuulizia hapa anaitwa Rusi. Hakuna mtu ambaye anaitwa Rusi humu ndani. Yule bidada ambaye anaitwa Recho, kumbe alimdanganya mshikaji jina, alimwambia anaitwa Recho. Una uhakika? Ndio, nina uhakika. Hapa naishi mimi na mamangu tu. Hapana, ni mzuri mzuri hivi pisikali, yani amekaa Kisomali Somali hivi shombe shombe. Ah, huyo simjui mimi, simjui kabisa. Basi hakuna shida. Vipi? Wewe unaitwa nani na mamako yuko wapi? Ah, mamangu alinikataza kuwatajia jina watu nisiowajua. Mshikaji baki anashangaa, alafu kale katoto kakatoka nduki. Mamake kamkataza bana kuwatajia jina watu wasio wajua. Basi mshikaji alikasirika kweli, kabidi aweze kujichenga. Amekosa kabisa kumpata yule dada, na mshikaji ikabidi aweze kurudi mpaka kwenye ndinga. Akawa anamuuliza dereva, una uhakika ni hapa? Ulimleta hapo, una uhakika? Dereva akamhakikishia kwamba alipomleta yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Recho ni hapa, ijapokuwa mshikaji anamjua kwa jina la Rusi. Hii inamaanisha kwamba bidada alikuwa amemdanganya huyo mshikaji jina lake. Mwamba akasema okay, twenzao. Basi mdogo mdogo wakawa wanajichenga, lakini lengo la mshikaji alijatimia. Ana shida kweli kweli na huyo bidada kwa sababu ametokea kumpenda. Na muda si punde bidada ndo akawa anarudi na mtoto wake akawa anamkumbatia, alafu akawa anamuelekeza kitu ambacho kimetokea. Akamwambia kuna mkaka amekuja hapa Alikuwa anakuulizia mkaka yupi tena, yupoje yupoje? Ni mrefu hivi, ana kifua hivi, ana malasta hivi. He, amekuja kuniulizia hapa. Ndio amekuja hapa na alikuwa anaulizia eti Lucy. Bidada akasema oh my god, sikia nikwambie kitu kimoja, usije ukamruhusu tena yule mtu na usije ukaongea naye, sio mtu mzuri kabisa yule, ni mtekaji. Bidada ikabidi aweze kumwambia mtoto wake kwamba yule ni mtekaji. Mtoto wake alichomwahidi tu mamake kwamba atazingatia maneno yake, alafu akawa anamkumbatia mamake pale na mdogo mdogo wakawa na zama zao mpaka ndina. Lakini bidada akabaki anashangaa, kaja kunitafuta kwamba kanogewa na kitumbua nilichompatia. Mbona hili ni balaa tena? Hili ni tatizo. Bidada kagundua kabisa kwamba hili ni tatizo. Basi mdogo mdogo akawa na zama zake ndina pale. Ni wakati mwingine bidada alikuwa zake Mwawei, ametoka kumchukua mtoto wa kike shuleni, akawa anarudi zake nyumbani. Kilikuwa ni kijioni jioni fulani hivi, yani kama 12 kinaelekea saa 1, na wanapishana na gari ya mshikaji. Ikawa inawapigia honi. Mama kama naona kuna honi inapigwa huko nyuma, na utoka uamini kwamba mshikaji akashuka. Ndio yeye, ndio huyu hapa ambaye alikuja siku ile. Aya jamani Lucy, tafadhali, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza. Ni mimi hapa Chris. Lakini bidada akawa anajifanya kama vile hamjui. Ni mimi, umenisahau? Jamani, ni mimi tulikutana siku ile, lakini bidada akasema sikujui, sikujui. Yaani mimi sijui kuonana na wewe hata mara moja. Hapana jamani, usinifanyie hivyo. Amna, mimi sijui kuonana na wewe sehemu yoyote. Tafadhali we kaka, naomba usinisake. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi, kwa sababu ukiendelea kunifuatilia hapa nitakuitia mwizi, nitakuita mtekaji. Jamani Lucy, kwa nini unanifanyia hivi tafadhali? Lakini bidada alikuwa hahitaji shobo. Jamani Lucy, mimi sio Lucy kwa babake zako. Kaa mbali na mimi. Popote ukiniona jifanye kama unijui. Ukijifanya unanijua nitakuita mtekaji, nikuitie watu wa kukili kwa babake zako. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji akabaki anashangaa. Bidada anamkataa kabisa, anajifanya kama hamjui. Na bidada utakao uamini alinyoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Hakuhitaji kabisa kuweza kuzungumza na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris. Lakini hili jambo lilimuumiza kweli. Amejikuta amemjibu vibaya mkaka wa watu. Ni kwa sababu hahitaji kujiuza tena. Hivi kaka vipi? Yaani anafuatilia, anataka nini cha ziada si akanunua watu wengine huko? Wanaume wengine bana kufuatiliana. Huku mwamba anazidi kumwaza bidada. Amezama, amekufa, ameoza. Anafikiria kwa nini ananifanyia yote? Kwa nini ananikataa? Basi mshikaji akaona ni vyema aweze kumpigia simu, maybe kwenye simu wanaweza kuelewana. Basi mshikaji kamtongea mnara bidada. Bidada katimba akawa anapokea simu kwa furaha, akajua labda ni mtu wake tu wa karibu, lakini utoka uamini. Akashangaa mshikaji anajitambulisha, mimi ni Chris. Ah, bidada akasema usinitanie. Akakata simu na alichokifanya akaiblock mazima ile namba. Pumbavu zake kaitia blacklist na simu kazima. Mwamba kabaki anashangaa mbona amekata, kabidi aweze kupiga tena. Namba unayopiga imekublock kwa sasa, jaribu kwa namba nyingine. Mshikaji akabaki anashangaa, kaniblock? Kivipi? Ni kwamba bidada akamblock mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris. Ni wakati mwingine mwamba alikuwa akirudi kazini, utoka uamini kwamba leo mchumba wake katimba anakwenda kwa jina la Lexa. Oh jamani baby, kipenzi changu. Kiukweli nilikumisi eti wewe umefikaje hapa na umepata wapi funguo za nyumbani kwangu? Jamani, mimi nakosaje funguo za nyumbani kwako wakati hapa ni kwangu? Hapa ni kwetu jamani baby. Nilikumisi, tafadhali. Nilikwambia usije tena nyumbani kwangu. Mbona mimi nawe kila kitu kishaisha? Mimi sikuhitaji kabisa nyumbani kwangu. Na nilikwambia tulia hivyo hivyo. Tulia. Mimi ndo wa kwako sasa, na nimekuja hapa nyumbani kwako. Sasa hivi siondoki ng'o, tutaishi mimi na wewe hapa na mpaka tuzae watoto, mpaka tuoane. Ni kwamba huyu bidada mshikaji hajawahi kumpenda hata siku moja, ampendagi huyu dada. Huwaga analazimisha mapenzi kwa mshikaji. Mwanzo mshikaji alikuwaga akimpenda huyu dada, lakini huyu dada alikujaga akamwacha mshikaji na kwenda kwa mwanaume mwingine eti kwa sababu huyo mwanaume mwingine alikuwa na pesa zaidi ya mshikaji. Mshikaji akamwambia, tafadhali naomba uniache kama nilivyo, uliniambia mimi sikufai kwenye maisha yako, naomba uniache. Alafu mshikaji alichokifanya akachukua begi mdogo mdogo akawa anajichenga. Jamani Chris, kweli ndo unanifanyia hivi? Ili nafasi yako nimekupatia eti. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akichapa kazi hapa, muda si mrefu bidada akawa anatimba. Bidada ambaye anaitwa Lexa, tafadhali tulia wewe mwanaume, nikupe mapenzi. Mapenzi gani? Usinione nafanya kazi unakuja kujisogeza. Kwa hiyo tafadhali naomba uniache kama nilivyo. Mshikaji alikuwa apendi ambavyo bidada anamgandaganda. Hata mwenyewe sipendage ni eti mtu unanigandaganda wakati unajua niko kuchapa kazi. Na ni wakati mwingine mshikaji alikuwa akipiga simu kwenye kampuni ya wafanyakazi, alikuwa akiomba aweze kumletea mfanyakazi wa ndani. Kuna kampuni ambayo inahusika na udalali wa kuweza kuwatafutia mabosi wafanyakazi, hata hapa Tanzania zipo, hususan Dar es Salaam. Basi utoka uamini kwa upande wa pili tunamuona bidada alipigiwa simu na kampuni ambayo inahusika na masuala ya mazima ya udalali wa kuweza kutafuta wafanyakazi, na ikamwambia kwamba kuna sehemu kazi imepatikana, vipi utakuwa na nafasi? Bidada toka uamini kwamba alifurahi vibaya mno, kwa sababu aliendaga kuomba kazi na wakamwambia watamtafutia kazi na wameshamtafutia, na kwa sasa hivi amepata kazi. Ilikuwa ni furaha kubwa, na akawa anamkumbatia binti yake kwa furaha kubwa kweli, kwa sababu ameweza kupata kazi. Wakawa wanamshukuru Mungu. Hii ni Familia ambayo inaitambua kweli dini, inamheshimu Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo mtoaji wa kila kitu. Yaani Mwenyezi Mungu ndo jawabu la maswali yote. Basi utoka uamini bidada alichokifanya ikabidi aweze kutimba sehemu ambayo inatakiwa aende kufanya kazi. Akawa anaangalia, maana alipewa location, akawa anatimba hapa. Kama utakumbuka bidada alishawahi kuja hapa, lakini alikujaga alikuwaga ni usiku, alafu alikuwaga ndani ya gari, kwa alikuwaga ajui mshikaji kampeleka wapi. Basi akajitambulisha pale mbele ya ulinzi kwamba amekuja hapa kama mfanyakazi wa ndani, ameitwa kwenye hii nyumba. Basi mlinzi akamwambia kuna shida, no problem, kama amekuja kwa sababu ya kufanya kazi kama mdada wa kazi, basi mlinzi ikabidi aweze kumruhusu bidada aweze kutimba ndina. Akamwambia subiri kwanza ni kuescort. Basi mlinzi akawa anampeleka bidada mpaka ndani, na bidada baada ya kuweza kufika ndani akawa anajiuliza, mbona haya mazingira kama anayajua, nishaona wapi haya mazingira? Ghafla mwamba akatimba, ni wewe, ni wewe. Kila mtu akabaki anamshangaa mwenzake, na bidada akatimba hapa ambaye anaitwa Lexa. Ni yeye, mimi. Bidada miguu nisaidie. Bidada alijichenga, wewe usikimbie bana. Bidada alikimbia bana. Huyu mchumba wake akabaki anashangaa, ni kinani hicho kinakukimbia? Mbona kaka demu kamekuja alafu kamekukimbia? Ni kanani yako kademu? Ni kademu kako si ndio? Hapana, huyu ni mdada wa kazi amekuja hapo kwa sababu ya kuja kufanya kazi. Alafu mshikaji akawa anajichenga, lakini mchumba wake akabaki anashangaa. Mwamba alipofika chumbani akawapigia simu ile kampuni ya wafanyakazi na akawaambia kwamba yule dada amekuja lakini amekimbia. Wakamwambia kuna shida, samani, tutakutafutia mtu mwingine. Lakini mshikaji akasema hapana, nilikuwa naomba mniletee huyo huyo kwa sababu ni mtu ambaye namjua na namtaka huyo tu. Huku bidada ilikuwa ni huzuni, amekosa kazi, sehemu ambayo alitegemea kwamba atapata kazi, kumbe ndio sehemu ambayo anaishi yule mwanaume ambaye hamtaki hata kumuona kwa sasa hivi. Ghafla ile kampuni ikawa inampigia bidada simu na akawa anapokea pale, na ilikuwa ikimwambia kwamba inabidi aende pale kazini kwa sababu mshikaji anamhitaji na kwa sasa hivi inabidi awe na nidhamu kweli, akaifanya kazi. Lakini utakao uamini ni kwamba bidada akasema kama ni pale kikweli mimi siwezi kwenda, mtanisamee. Bidada hahitaji kabisa kuweza kufanya kazi kwenye nyumba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris eti. Wanipitia hivi bwana. Lakini ni huzuni kwa upande wake kwa sababu anatafuta kazi, anahitaji kazi na imekuwa ni ngumu kwa upande wake kuweza kupata kazi. Utoka uamini. Leo mshikaji bana akaamua mtimbie tena bidada na akatimba mpaka ndani kwake. Amekuja kwa sababu kwa nini bidada amkimbie? Alikuja kufanya kazi, kwa nini akimbie? Basi mshikaji akawa anagonga mlango taratibu pale. Akawa anagonga na muda si mrefu bidada akatoka. Akabaki anashangaa. Ni wewe tena? Mwamba akimwangalia Pisi. Ni Pisi kali, nini ambacho kimekuleta hapa? Nimekuja, kwa nini ulinikimbia bana? Nimekuja kukufuata twende ukafanye kazi. Sihitaji kufanya kazi kwako. Kwani lazima kufanya kazi na wewe? Tafadhali, naomba ukae mbali na mimi. Kwa nini sasa? Shida ni nini? Nimekuambia hivi, kaa mbali na mimi. Najua unanitaka ili mradi ukaninjunje tena, si ndio? Hapana, nataka uje tu ukafanye kazi. Kivipi? Unadhani mimi najiuza, si ndio? Unadhani mimi ni muuza kitumbua? Hasa kwa taarifa yako, ile ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza na ni siku ya mwisho mimi kufanya kile kitendo cha kipumbavu. Nilikifanya kile kwa sababu mwanangu alikuwa anaumwa. Tafadhali naomba ukae mbali na mimi. Na kuomba please please please, kaa mbali na mimi eti. Hapana jamani, kwa nini ufanye hayo yote? Kama unahitaji msaada, niruhusu mimi nikusaidie. Nitakusaidia vyovyote upendavyo. Tafadhali nipe hiyo nafasi, mimi nitakusaidia. Lakini bidada alikuwa hahitaji. Na kuomba kakangu, na nashukuru sana kwa sababu umedhamiria kunisaidia, ila kaa mbali na mimi, ondoka nyumbani kwangu. Kwa nini hauhitaji hilo? Lakini hakuna shida, ondoka bana, jichenge bana, nitakuitia mwizi, nitakufungulia mbwe, nitakuitia genius kengele. Basi mshikaji akawa anajijenga pale, bidada akamtimua, hamuhitaji, lakini ni mtu ambaye alidhamiria kumsaidia huyu dada. Mshikaji alitimba kwenye gari akiwa na hasira vibaya mno. Huyu binti vipi? Huyu dem vipi? Yaani nadhamiria kumsaidia alafu ananiletea ukengele. Anajiona nani by the way kwa babake zake? Mwamba alikasirika vibaya mno, nipeleke nyumbani. Akawa anamwambia dereva wake aweze kumpeleka maskani. Basi mdogo mdogo dereva wake akawa anampeleka skani pale mshikaji. Huku Mwamba huwezi kuamini kwamba baada ya kuweza kufika maskani alifika akiwa na hasira vibaya mno. Alipofika nyumbani anabaki anashangaa, nyumba imekaa shagara bagara, hichi kidemu ni kimekaa kinachezea simu tu. Nini ambacho unakifanya hapa Lexa? Yaani nyumba chafu imekaa shagara bagara, mavitu ovyo ovyo. Ah, niachane na mimi bana. Nikuache kivipi? Tafadhali, mimi sipendi uchafu bana. Sipendi mwanamke mchafu, hujui kupika, hujui kusafisha. Yaani hakuna kitu ambacho unakijua zaidi ya kunjunjana kitandani, si ndio? Hivi wewe mwanaume una akili timamu, unanifanya mimi mfanyakazi wako, si ndio? Hapana, lakini inatakiwa uwe msafi. Wewe ni mwanamke. Kuna haja gani ya kuishi na mwanamke humu ndani?
Kama unakuwa ni mchafu, kwa unanitukana, si ndio? Unanitukana kwa babake zako. Ukiniona mimi unaniona kama nafaa kufanya usafi. Yaani mimi mikono yangu ya gharama yenye kucha za mamilioni nifanye safi kwenye nyumba yako? Nitazame kwa makini nilivyokuwa pisi kali. Wanaume wengi wananililia huko Marekani mpaka South Africa, Australia mpaka Tanzania. Kwa hiyo ndio uwe mchafu. Hamna mwanaume ambaye anaweza kumlilia na kuweza kumng'ang'ania mwanamke mchafu. Ehe, mbona alikuwa ananing'ang'ania? Hapana bana. Unajua bana, mshikaji amemchoka huyu dada. Huyu dada ni mchafu, hajui kupika, ana madharau. Mwamba alikasirika. Kasirika tena, vimba mpaka upasuke kuba babake zako, na nitakutia mila mwaka huu mpaka upunte. Mshenzi mkubwa wewe. Huku upande pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rachel. Ghafla alimuona mtoto wake alikuwa amedondoka. Unajua bana, mtoto wake ana matatizo, anaumwa eti. Basi bidada ikabidi aweze kumbeba na kumpeleka hospitali. Huyu dada anapata shida yeye pamoja na mtoto wake, wanapitia mazingira magumu kweli. Basi mdogo mdogo ikabidi aweze kumwaisha mtoto wake mpaka hospitali. Na baada ya kuweza kutoka na mtoto wake hospitali, alikuwa amepoa zake maskani. Ilikuwa ni huzuni kweli kwa upande wake, kwa sababu hajui nini afanye, hajui nini akifanye eti, kwa sababu hana pesa, hana kazi, maisha yake yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni mazito kwa upande wake. Alichokifanya bidada, akaona isiwe kesi, acha apige simu kwenye ile kampuni. Na akawa anapiga simu pale bidada, akawaambia nimekubali, niko tayari kwenda kufanya kazi pale, nilikuwa naomba mwambie yule jamaa naenda. Bidada akakubali bana, kaamua kutiki. Unajua bana, kwenye hii dunia kuna muda inafikia hatua unafanya kazi ambazo hujatarajia kuweza kufanya, na ni wengi kweli inawatokea ili jambo. Unakuta umesoma vizuri, una vyeti vyako, lakini inapofikia hatua ya kwenda kutafuta kazi unajikuta unakosa. Wengine wanakosa kazi kwa sababu ya connection, lakini kuna wengine wanakosa kazi kwa sababu baada ya kuingia kwenye interview wanashindwa kuperform vizuri kwenye interview kwa sababu unakuta maswali yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Lakini leo bana, nina taarifa nzuri kweli kwa wale wote ambao wameshahitimu chuo, ambao wanahitaji kufanya kazi serikalini au kwenye taasisi binafsi. Suluhisho sasa limepatikana. Issue ni simple tu. Ingia Google, andika Tenzi Vibe, utakutana na website ambayo ina PDF zenye majibu ya maswali yote ambayo unatakiwa uweze kuulizwa kwenye interview zote za ajira katika fani mbalimbali. Kikubwa tu ufanye kama nilivyokuambia. Ingia Google, andika Tenzi Vibe, uweze kujipakulia PDF yako ambayo itaweza kusaidia uweze kupata majibu ya maswali yote ambayo huwaga yanaulizwa kwenye interview zote za fani tofauti tofauti kwenye taasisi binafsi au taasisi za serikali. Ukishindwa kuweza kusearch Tenzi Vibe, unaweza ukaingia kwenye description, utakutana na linki tumeiweka. Pia kwenye comment utakutana na linki tumeiweka. Kikubwa tu, Tenzi Vibe ndo limekuwa suluhisho la wanachuo wengi kweli hapa mjini. Unafeli wapi? Mimi Genius ndo nimesha kusanua hivyo. Bidada alitimba mpaka nyumbani kwa mshikaji na alikuwa akimuomba radhi kwa kile ambacho alikifanya mwanzo, kwani ilikuwa ni uvunjifu wa heshima. Alikuwa akimuomba radhi mshikaji, tafadhali sije kurudia tena, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu sije kurudia tena, naomba unisamehe kwa kile ambacho nilikifanya mwanzo. Wewe kama nani? Wewe kama nani? Unamuomba msamaha mwanaume wangu? Si utoka nje, hawezi kukusamehe, toka nje jichenge. Kwanza unanuka mavi wewe. Bidada akawa na kazi zake pembeni. Nani huyu ambaye ananuka nuka? Wewe kama nani na unamuomba msamaha wa nini mwanaume wangu? Siku ile ulikimbia kama kakichaa. Unamtaka mwanaume wangu, si ndio? Hapana, sio kwamba namtaka. Kuba babake zako. Umeingia na vilapa ndani kwangu. Yaani umeingia na matakataka yako nyumbani kwangu. Hebu yatoe pumbavu wewe. Mshenzi mshenzi. Basi bidada akawa anatoa pale. Haya jichenge. Lakini mshikaji akasema, kwa nini unamfanyia hivi mdada wa watu? Mdada wa watu kivipi? Hii ni nyumba yangu, ni nyumba ya mume wangu mtarajiwa. Lazima niamue kitu chochote ambacho nakihitaji kwa sababu mimi ni mke humu ndani. Mume akamwambia hakuna shida, umepata kazi na jiandae siku ya kesho uje utakuwa ukiishi hapa. Ndio akasema hapana, mimi naishi na mwanangu na uoga na mhudumia. Hajaishi hapa. Hivyo na kile timamu, hatuwezi tukaishi na huyu mwanao hapa. Alafu tafadhali inabidi uje na mwanao hapa hapa nyumbani. Umenielewa? Dada akasema hakuna shida. Ndiyo, usiwe na wasiwasi, usijali kabisa. Muamuzi wa kila kitu ni mimi hapa na ndo nimeamua hivyo. Basi bidada akawa anamshukuru mshikaji kwa sababu mshikaji ni mtu mzuri kweli, licha ya kumpa kazi na pia kamwambia kwamba bidada inabidi aje aishi hapa. Amjichange na umekazana unamshukuru mwanaume wangu hapa.
Shenzi nini? Yaani kimwanamke hichi bidada alikuwa mpendi hata kidogo. Huko bidada alikuwa akikusanya nguo zake pamoja na mtoto wake kwa sababu anaenda kuishi kwenye jumba la kitajiri, jumba la mshikaji ambaye anakwenda jina la Kristo. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akirudi maskani na muda si mrefu mchumba wake ambaye anakwenda kwa jina la Alexa akawa anarudi zake. Oh jamani baby, lakini mshikaji ni mwanamke ambaye hampendi hata kidogo. Basi mwamba mdogo mdogo akawa anapanda zake juu. Hivi mbona unajishaua we mwanaume? Unajikuta nani? Unajikuta we genius, si ndio? Pumbavu nini, hujafikia hata level za genius alafu unaanza kuniletea ukenge. Bidada akawa na kazi zake pale, akawa anaendelea kuwasapuka. Leo bana bidada alianza kazi na alikuwa amepika chakula. Alikuja kumuita mwanaume ili mradi aende akale. Basi akawa anamgongea mlango pale. Kagonga mara ya kwanza na kagonga mara ya pili. Mshikaji alijua ni bidada ambaye anaitwa Alexa. Alitoka kwa asili. Nini ambacho na kumbe ni wewe. Chakula kimeiva kule inabidi ukale. Sikujua ni wewe. Samahani kwa kilichotokea. Wala usijali, wala usijali bosi. Ndio nimeshapika. Bidada akawa anajichenga. Mshikaji akawa anatabasamu. Kabidada kanamuogopa eti. Kama unavyojua mshikaji alishawahi kukanjunja, alikakamwaga kitumbua. Bidada akafika chini akawa anawaza, huyu kakasi akaninjunja tena huyu mimi. Nikanjunjwa mara nyingine. Oh Mungu asante sijanjunjwa. Bidada akawa anamshukuru Mungu kwa sababu anamuogopa mshikaji vibaya mno. Anaogopa mwamba asije akamjunja kwa mara nyingine. Basi bana, mshikaji alikuwa zake mezani na mwanamke wake na alikuwa tayari ameshakula. Kikweli wewe mwanamke unajua kupika, wewe ni fundi, ni bonge la professional. Wewe umesomea kupika, wewe ni mwalimu wa mapishi, si ndio? Bidada akasema hamna, kawaida tu. Unajua vibaya mno. Mshikaji alikuwa akimsifia bidada. Hivyo una akili timamu, unatoaje sahani kwa vurugu hivyo? Kwanza ile chakula lako libaya, anakusifia tu huyu mwanaume ni mshenzi mshenzi. Sijapenda chakula chako hata kidogo. Akasema kuna shida. Bidada akabaki anashangaa, akawa anatoa sahani pale. Yeye unakisifiaje hichi? Una akili timamu kweli wewe? Unakisifia kimwanamke chenyewe kwanza, mimi chakula chake sijakipenda. Hajui kupika, tutafute mpishi mwingine. Mshikaji akabaki anashangaa, wivu ni kidonda. Hamna cha wivu, hajui kupika huyu mshenzi. Ni mjinga mjinga, najua ni wivu kwa sababu hajui kupika. Hapana, sio wivu hata kidogo. Bidada kwa hasira akawa anajichenga. Eti mshikaji anamwambia ana wivu. Shenzi nini? Baba zake mshenzi mshenzi tu huyo. Wivu ni kidonda, ameshiriki na atakonda mwaka huu. Pumbavu zake. Basi bana, wakati mwingine bidada alikuwa akitoka zake na akampush lecho pale, alafu akawa anatembea. Madam, samahani usikanyage huko ambako nimedeki. We fumbavu, we shenzi, pumbavu mjinga. Yaani unaniambia mimi nisipite ambako umedeki wewe? Wewe kama nani? Mimi nilikuwa najisemea tu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe nikafanya kazi tu humu ndani. Wewe nikaslevo, wewe nikamtumwa. Uruhusiwi kuongea chochote humu ndani. Uruhusiwi kusema chochote. Tafadhali, ukiniona mimi popote, kaa kimya, kausha mpumbavu wewe. Unajikuta nani by the way? Unajikuta unajua, unajikuta noma, si ndio? Yaani wewe ulivyokuwa kibaya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hem, panda juu twende kule ukachukue nguo ukanifulie. Chapu twende ukachukue nguo ukanifulie mshenzi wewe. Naona umekosa kazi za kufanya mpaka unaanza kubishana na mabosi. Ndio kupiga na kilapa hicho. Alafu bidada akawa anapanda zake juu, kaenda kumbebesha nguo. Unaenda kufua tena kwa mikono hizo chupi zangu zote ukafue, taiti zangu nini kila kitu ukafue. Mshikaji kabaki anashangaa, kikafue hichi kila kitu kipumbavu hichi. Mshikaji akasema hapana, mpe nguo zake kafue mwenyewe. Unasemaje? Nguo niweke na simu yangu pembeni kwa babake zako. Unaziona kucha zangu vizuri, unaiona mikono yangu vizuri, ina mamilioni, alafu nini nikachukua chupi zangu nikafue? Wewe mwanaume unijui vizuri kwa babake zako, nitambui vizuri. We mpumbavu fala, nenda chapchapu kafue. Mshikaji akawa hana namna, alishindwa kumzuia bidada. Akimwangalia huyu mwanamke anaona kama ni nyang'au humu ndani. Hivi unajua nini ambacho nakifanya? Kiukweli mpaka nimekuchoka. Unasemaje? Nimekuchoka. Sikuhitaji kabisa kwenye nyumba yangu. Naomba uondoke. Kwa hiyo kisa sitaki kufua kwa mikono yangu ndio nataka niondoke. Mimi ndani siwezi kutoka. Atatoka huyo mwana wako. Ndo nimeshasema. Hivi una akili timamu? Unabishana na mimi? Ndio nabishana na wewe. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Mimi na wewe tutaishi milele, tutafunga ndoa na tutazaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza tutamuita Genius. Pumbavu zako wewe. Shanze nini wewe? Unaniletea ujinga, unaniletea ukenge, unadhani mimi naelewa? Mimi ndo chizi la machizi. Umetaka utanioa, hujataka utanioa. Umetaka utanizalia watoto, hujataka utanizalia. Bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Huku mtoto wa kike alikuwa amemwandaa mtoto wake na kwenda naye kazini, mshikaji kawazuia. Kama mtojari ningependa kumpeleka, wala usijali tutaenda wenyewe, hapana. Mwamba alikuwa akihitaji kuweza kumpeleka huyo mtoto wa kike shuleni. Bila katimba, wewe mpeleke kapanda gari la nani? Yaani gari letu ndo apande huyo mtoto mpumbavu, mtoto wa maskini. Ni jambo ambalo linawezekana. Basi mimi nampeleka mwenyewe. Mpeleke mwenyewe pumbavu wewe. Basi bidada akawa anajichenga. Mshikaji hapendi kile ambacho anakifanya mwanamke wake. Yaani kidemu kingine kwa kipandisha kitoto chake kwenye gari yetu, si ndio? Hivi kwa nini unaongea sana wewe mwanamke?
Alafu mshikaji akawa anajichenga, siwezi kukubali huyo upumbavu. Bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Ilipofika usiku wa manane, bidada alikuwa akimuomba mshikaji mijunjano. Mwamba alikuwa hahitaji kabisa kuweza kumjunja huyu dada. Tafadhali naomba uniache kama nilivyo, niache kama nilivyo, nakuomba tu kidogo tu basi, ingiza kichwa, niache kama nilivyo. Mpumbavu nini? Nimkwambia sitaki. Kwa nini hautaki? Nimeanza kuhisi kitu. Usiniambie kwamba kuna mwanamke mwingine unampenda. Kuna mwanamke mwingine unampenda, si ndio? Niambie, jibu, kuna mwanamke mwingine unampenda? Ndio, kuna mwanamke mwingine nampenda. Bidada kabaki anashangaa. Na usiniambie kwamba ni kile kimwanamke, kile kifanya usafi. Ndio, na kuonaga unavyokiangalia, unakisaidia, sijui twende niwapeleke shule, sijui nyokonyoko hivyo, na akili timamu. Kaa hivyo hivyo, jishikilie. Yule ni mwanamke bora kuliko wewe. Unasemaje? Ndio, ni mwanamke bora. Anajua kupika, anajua kufanya usafi na ana nidhamu. Yaani serious? Yes, ndio hivyo bana. Mshikaji kaamua kumchana makavi, bidada akasema utaninjunja utake umetaka. Kampandia mshikaji kwa juu, anataka kumforce mshikaji, anataka kumbaka. Mwamba akasema sibakiki kwa babake zako. Siwezi kufanya mapenzi na wewe, sikupendi. Kila siku nakwambia sikupendi, sikupendi, sikutaki, sikutaki. Mwanamke ambaye namtaka ni yule mfanya usafi humu ndani. Wow. Ho, ho, ho. Sijai kuona gani wewe mwanamume ni wa ajabu. Yaani nimekuja hapa kwenye maisha yako nimekuonea huruma tu. Yaani nilikuonea huruma ni wewe sio hadhi yangu kabisa. Wewe sio vitu vyangu. Asa naondoka. Usije ukanitafuta, usije ukaanza kunilileta sijui rudi Lexa rudi, sirudi kenge. Bidada alijichenga usiku ule ule. Na asubuhi na mapema mshikaji aliletewa breakfast. Bidada alitambua kwamba mshikaji mwanamke wake ameondoka, lakini hakuhitaji kuzungumza chochote. Ilibidi amwache mshikaji kama alivyo, kwa sababu anajua mshikaji hapo alipo yupo na machungu, lakini mshikaji kumbe yuko apeche, ndo kafurahia kabisa mwanamke wake alivyoondoka. Ni wakati mwingine bidada anazunguka chauani, anamkuta mtoto wake amelala na anatapatapa, alikuwa amezidiwa na mshikaji katimba, akaliona lile tukio, ikabidi amsaidie bidada kumchukua ile mtoto na kumwaisha hospitali. Fungua mlango wa gari chap chap basi, utoka uamini. Mshikaji alimwaisha mtoto wa kike na kuweza kumpeleka hospitali. Na baada ya kuweza kumpeleka hospitali, walifika nyumbani. Mshikaji hutoka uamini kwamba aliweza kutoa huduma za matibabu na kwa sasa hivi mtoto yuko sawa. Bidada alikuwa akimshukuru, asante, tangu mwanzo sikutambua kwamba wewe ni wa thamani hivi, kumbe wewe ni mtu mzuri, asante sana. Mshikaji akasema hakuna shida, wewe kuwa na amani, nilikuwa nitakusaidia, acha nifanye hivyo, na tafadhali ukipata nafasi ukiwa free, nilikuwa naomba uje tuweze kuzungumza kwa sababu kuna jambo kubwa nilikuwa nahitaji tuweze kuzungumza. Mshikaji akamwomba bidada kama hatojali akipata time aje wazungumze bana. Mwamba akawa anajichenga. Katoto kaka anasema mama, kikweli huyu ni mtu mzuri, na wish kama angelikuwa ni babangu. We tulia, we mtoto vipi wewe, mbona unaanza kuchonganisha mambo? Hujui kwamba alininjunja ule. Bidada kumwambia hivyo, alijisemea tu kwa moyoni, usije ukadhani kama alimwambia mtoto wake kwamba alinjunjwa. Basi bana, bidada ilibidi aweze kutii wito. Unadhani mshikaji kamuitia nini? Kuna jambo muhimu ambalo limemfanya mshikaji aweze kumuita huyu dada. Tafadhali. Kiukweli Lecho, tangu nimekuona kwa mara ya kwanza nimejikuta nilikupenda eti. Siwezi kuficha hisia zangu. Wewe ni mwanamke ambaye ulinichanganya eti. Yule mwanamke ambaye alikuwa hapa ni mwanamke ambaye nilikuwaga nampenda kweli, lakini alikosa nidhamu. Ni mwanamke ambaye ana adabu hata kidogo. Aliniachaga na kwenda kwa mwanamume mwingine. Kuanzia hapo nilipoteza imani na yeye. Nilijikuta simpendi tena. Nilijikuta namchukia, na hata alipokuja kwa sasa hivi alijua maybe bado nampenda, maana kipindi kile aliniacha nilikuwa nambembeleza kweli, lakini upendo ulikuwa tayari umeshaisha. Kuna siku nilikuwa na stress, nikawa nimemisi, nikapata hasira, nikaamua niende nikanunue mwanamke. Ndio siku ile nilijikuta nikaja kukununua wewe, lakini nilikuwa naomba unisikilize kwa makini. Mimi zile sio tabia zangu, na ndio maana ya kwanza kuweza kufanya vile, na ndio maana mara ya kwanza nimefanya vile na wewe, nilijikuta nimekupenda, nilijikuta nakuwa na hisia na wewe, nilijikuta na kuwaza, nilijikuta kuna kitu ambacho nakifikiria kwenye akili yangu zaidi ya wewe tu, na mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho nakifikiria kwenye akili yangu zaidi ya wewe. Nakufikiria sana eti. Tafadhali, nilikuwa naomba uweze kunikubalia eti uwe mwanamke wa maisha yangu, niwe baba uwe mama. Una mtoto mmoja, nikuzalishe watoto wengine mchele, na ikiwezekana tupate na kitoto cha kiume. Bila anasema kiukweli sawa, lakini hata mimi kiukweli sikufanya vile kwa mapenzi. Nilifanya vile kwa sababu mwanangu kama unavyojua ni ana matatizo, alikuwa amezidiwa na nilikuwa sina pesa ya dawa wala pesa ya kula. Ikabidi niweze kufanya vile kwa mara ya kwanza, maana nilijaribu kuweza kuwapigia ndugu pamoja na marafiki, lakini hutoka uamini. Ndugu zangu ni kama ndugu zake Genius tu, hamna kazi, wote walinitenga na kunitelekeza, hawakunisaidia jambo lolote, na ndio maana nikajikuta nimefanya vile.
Jikuta nimekuja kulala na wewe. Vipi nilichokwambia? Mimi kikweli nakupenda, naomba uwe mwanamke wangu wa moja kwa moja, yaani uwe wa kwangu, mimi ndo niwe kila kitu kwenye maisha yako, na kuahidi nitakupenda na nitalitunza penzi lako. Tafadhali kuwa na mimi. Eti utoka uamini. Kabidada kalikubali bana, kalimkubalia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris. Kalitiki eti. Na kuanzia hapo utoka uamini, unaambiwa hivi, ukipenda boga penda na ua lake. Mshikaji alijikuta kuanzia hapo anaanza kumchukulia huyu mtoto kama mtoto wake, akawa anamtunza, anamrinda, anamzingatia, anamjali. Ndio hivyo bana, ukimpenda single mother jitahidi sana uweze kumpenda na mtoto wake, na ndio kitu ambacho mshikaji alikuwa akifanya. Na basi akawa anamwekea katuni pale yule mtoto, na mdogo mdogo wakawa wanatazama. Mshikaji anajaribu kuweza kutengeneza furaha kwa huyu mtoto na kumfanya awe karibu yake na kuweza kumfili yeye kama baba yake. Na mshikaji kila siku akawa anawaletea mazawadi, walikuwa wakimshukuru. Na mwamba leo alikuwa akimwahidi bidada kwamba atachukua majukumu yote ya huyu mtoto, kumlipia ada, kumchukulia school bus na vitu kama hivyo. Walibaki wanashangaa, asante jamani wewe. Lakini mshikaji akasema hapana, haina haja ya asante, kwa sababu kwa sasa hivi ili ni jukumu langu. Ndiyo bana, ili ni jukumu lake bana. Mshikaji kaamua kuibeba hii kama familia yake. Na utoka uamini mwamba alikuwa anawajali vibaya mno, na Mwenyezi Mungu alivyokuwa hana upendeleo, utoka uamini alimsaidia mshikaji pamoja na huyu dada, wakaongeza watoto wengine mchele, na walipata na kitoto cha kiume wakakiita Genius. Ah, wewe wanalipenda jina la mbona kama nimeona mapaja pale, nimeona paja la mdada nime.